Mtazamaji wa Simamia TV bwana, leo kwenye burudani tunasema burudani ni kitu cha msingi kabisa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na penzi la Harmonize na Kajala hapa. Nikwambie tu baada ya muda mrefu, kimya cha muda mrefu, sasa Kajala amefunguka. Amefunguka wapi? Amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na jambo moja. Lakini kabla ya hapo nikwambie usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo, ila kama tayari basi weka komenti yako hapo kwa kile ambacho tunaenda kukifanya muda huu, tunaenda kukizungumza. Na mimi ni Mwafrika, basi utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho mtazamaji wetu. Bwana Kajala ameandika kama masaa lisali moja lililopita amesema kwamba mimi kama mwanamke, namnukuu, mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa na nimeyagundua makosa yangu. Mimi siyo mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Bwana huyo ni Kajala na ameweka posti ya black. Sasa sijui huyo ex ni nani ambaye amemsamehe kwa muda, lakini ukija kwenye upande wa bio yake namna alivyoandika hapa kwenye ukurasa wake kwanza tuje kwenye upande wake alivyoandika, ameandika Kajala Masanja, amefuta tofauti na mwanzo, afu ameandika mother of Sarah Paula Kajala na vitu vingine ametoa ile kwamba wife na manager ametoa kwamba wa Konde Gang wa Harmonize, na sasa ametoa na Harmonize naye bado hajafuta, ameandika father and husband Konde Music Worldwide Konde Gang, hivyo na yeye ametoa, lakini Harmonize ile father and husband ipo, ila kwa Kajala haipo. Sijui hii inamaanisha nini na ina maana gani, mtazamaji? Basi endelea kufuatilia Simamia TV ili tuendelee kukupa update zote zinazoendelea. Naamini sakata hili mwisho wake tutaujua.